Mwenyezi Mungu ziwe pamoja na sisi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Sheikh Yahya ambaye ametushughulisha, ndiye tumekuja kwa ajili ya kumfanyia istighfari pamoja na dua. Mwenyezi Mungu amjalie maisha yake ambaye ametanakali, amehama katika maisha dunia, ameenda katika maisha barzakhi. Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. Na hivyo hivyo tukiwa sisi familia tunatoa shukrani za dhati sana ili ambalo liliyotusibu mmetusaidia sana tokea mwanzo wa mazishi mpaka fanya visomo mpaka leo tena 40. Kwa kweli hatuna budi tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawapeni kila la heri. Sisi wanadamu tumeumbwa, mwanadamu akaitwa insanu kwa lugha ya Kiarabu, na Bwana Mtume anasema wamasumia insanu ila bilisyani, mwanadamu hakuitwa kwa jina la insani isipokuwa kwa ajili ya kusahau. Kwa kusahau tayari mmoja wetu anapokuwa amekufa, kama atakuwa ni baba au mama au mtoto au bibi au babu, kilio chake ni siku tatu. Kilio chake ni siku tatu. Baada ya siku tatu tu tayari umeshasahau. Anapokufa mume, kilio cha mke ambaye ni mjane ni miezi 4, miezi 4 na siku 10 pita tu tayari anakuwa ameshasahau. Hii ndio taratibu ametuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo wanasema wataalamu, yataraka jismi insani ala thalatha aksami, mwili wa mwanadamu una sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza raasu, kichwa. Sehemu ya pili jiji, mwili gogo. Sehemu ya tatu tarafaini, mikono pamoja na miguu. Huu ndio unaitwa ujinsia, na ujinsia huo ndio alioumbwa mzee wetu Adamu alayhi salam. Pamoja leo vijana wetu wanasoma masomo ya sekula, wanasema mwanadamu wa kwanza alikuwa ni chimpanzee, yani nyani. Si kweli. Qur'an nasema mwanadamu wa kwanza alikuwa ni bin Adam, ambaye ni Adamu alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu inshallah kwa kujalia sisi kuwa ni wanadamu na akatuleta hapa duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa shani mwanadamu. Shani hii tunasema ni utu. Utu ni mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu aliposema imma yatianakum minni huda faman tabia huda fala khawfa faman tabia hudaya fala khawfa alayhim wala hum yahzanun, atakayefuata uongozi wangu mimi Allah hatakuwa na hofu na akhera hatohuzunika. Huu tunasema ni utu alipewa mzee wetu Adam, na sisi wote tulikuwa tumepewa kupitia Adam alayhi salam, ambao ni Uislamu. Baada ya utu huo, Mwenyezi Mungu akakujalia wewe, akawa katika kichwa chako akakujalia ndani ya kichwa chako kuna kitu kikubwa sana ambacho ni kiitwa dimagu, ubongo. Ubongo umegawanyika sehemu tatu, sehemu ya mbele na sehemu ya kati na sehemu ya nyuma. Sehemu ya mbele unachukua kumbukumbu za karibu, sehemu ya kati unachukua kumbukumbu za mbali kidogo, sehemu za nyuma nachukua kumbukumbu za mbali. Hata mtoto ambaye ni maizi, mtoto wa miaka 8, Mtume Muhammad anasema utapokuwa umepata mtoto ni akawa amefikia maizi, yani kupambanua, au kawa miaka 2 tu, miaka 3, inatakiwa baba na mama kama wanataka kufanya shughuli usiku wazime mataa, wazime mataa, kwa sababu mtoto akiona basi anaweza ikaingia katika kumbukumbu yake kichwa chake, alafu akalizungumza baada ya miaka 30 au miaka 50 akalizungumza lile aliloona akiwa ni mtoto mdogo. Haya ni maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Salim Mtume.
Na hivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya mwanadamu kupewa dimaa ubongo, kuzungushia maji pamoja na uruku na mishipa, ambao mishipa midogo sana. Hii mishipa ni midogo milaini, lakini migumu. Mshipa mmoja ukandamizwa tu kutopitisha damu, basi unaweza kuparalyze au kafashali mwili mzima au nusu ya mwili mzima. Haya ni maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu yetu Sheikh Yahya alipata tafashali, alipata paralyze. Kwa hiyo kama kupata paralyze, ina maana kichwa chake kuna mshipa ulishindwa kupitisha damu, tayari akapata paralyze.
Haya ni maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, kichwa sasa kimejaliwa ubongo tayari, Mwenyezi Mungu akawa amekupa khamsu hawasi. Khamsu hawasi tunasema ni milango mitano ya fahamu, ambao ainaini, macho mawili, udhunaini, masikio mawili, anfu, pua, lisanu, ulimi, jildu, ngozi. Hii ni milango mitano ya fahamu umepewa wewe mwanadamu, na sababu kuu ya kupewa milango hii mitano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataibainisha huko mbele. Kinachoonwa na macho, kinachosikilizwa na masikio, kinachoonjwa na ulimi, kinachonuswa na mapua, kinachoguswa na ngozi, vyote vinasafirishwa vinapelekwa katika kichwa. Kichwa kinatambua, kichwa kinatambua, kichwa kinatambua. Hata hapa ninazungumza, sauti yangu inafika mbali, hata ambaye hayupo hapa anaweza akasikia maneno yakazungumza kuliko wewe uliokuwepo hapa. Haya ni maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, kichwa kutambua hivyo, basi tayari vijizika katika gogo lako, fimakani swadri, katika sehemu ya kifua, Mwenyezi Mungu amekupa kitu thamini kubwa sana ambacho kinachoitwa kalbu. Qalbu ni ismu masdari ambao thulathi mujarrad inaitwa qalaba. Qalaba ni fi'lu madhi mabniyu ala al-fath. Qalaba tafsiri yake aligeuka, qalaba aligeuka, ya karibu anageuka, ambao fi'lu mudhari, qalbu kugeuka geuka, ambao masdari, ambao chombo hicho ni moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa moyo mwanadamu. Baada ya moyo huo Mwenyezi Mungu kukupa akaujalia una mishipa miwili mikuu. Mishipa moja inaitwa sharainu, nyingine inaitwa aurida. Hii ni mishipa miwili mikuu. Kwa hiyo mishipa hiyo imegawanyika mara mbili. Kwa hiyo moyo wako una matundu manne au una paipu nne, na mapaipu manne hayo basi tayari moyo wako una vyumba vinne. Nataka kukizungumzia chumba kimoja ambacho hicho chumba Mwenyezi Mungu kupa moyo wewe. Baada ya kupa moyo, basi Mungu atakuhukumu kutokana na moyo huo. Ikiwa ni mwanaume atakapofikia miaka 18 tayari wewe unakuwa mukalifu, unashikwa na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujumbe wa Mtume Muhammad ukikufikia tu, ukiukana, ukiasi, basi tayari utapata adhabu hapa duniani, utapata adhabu kaburini, utapata adhabu akhera ambayo ni moto wa jahannam, mfano billahi min dhalik. Na mwanamke anapofikiwa na hali yake ya kike, akaona damu yake ya kike, tayari anakuwa ni mukalafa, anashikwa na sheria. Na yeye anapofikiwa na ujumbe wa Kiislamu akaukana, akauacha, akaudharau, akawa amekufa katika hali ya namna hiyo, basi tayari amepoteza thamani yake ya duniani na ya akhera, na kaburini akhera atakuwa katika moto wa jahannam, mfano billahi min dhalik. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia moyo. Katika moyo kuna vyumba, kuna chumba kimoja kinaitwa chumba cha yakini, chumba cha maamuzi, na hicho chumba ni chumba kikubwa sana. Ndipo pale Mwenyezi Mungu aliposema laqad zara'na fi jahannam kathira min al-jinni wal insi lahum qulubu la yafqahuna biha, tutawajaza katika moto wa jahannam majini wengi na binadamu wengi, tumewapa mioyo hawafahamii kwa mioyo hiyo. Kwa hiyo moyo uliopewa wewe mwanadamu ni kitu thamini kabisa, na hapo hapo tayari umeupata wewe Uislamu kutoka kwa babako na mama yako, umeurithi Uislamu kutoka kwa babako na mama yako, wala haukutoa shahada au umetoa shahada, tayari umepata shani kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa umefikiwa na Uislamu, na Uislamu inatakiwa lazima kuzingatia na kunyenyekea na kuyasoma na kuyafata yote aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo tayari ukikana na ukifanya jambo ambalo likawa limekutoa katika Uislamu, basi tayari wewe hata uswali miaka 200, uswali miaka 50, uswali uende hija miaka mara 40, utengeneze misikiti, ufanye aje, midhali umefanya jambo ambalo limekutoa katika Uislamu, wewe yote hayo utakayoyafanya utakuwa unaonesha jamii, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni habaa mansura, kwa sababu tayari umefanya jambo ambalo limekutoa katika Uislamu. Kwa hiyo kutokana na utandawazi wa hivi sasa na muda ambao tunaenda nao, tayari dunia yote imeshafasidika. Hii dunia yote imeshafasidika, dunia yote imeshafasidika. Na Bwana Mtume Muhammad alivyotoka miraji kuchukua, alivyotoka kuchukua swala tano, tayari anakuja anafika katika mbingu wa dunia, anataka sasa kushuka Yerusalemu, tayari akakuta katika wingu wa dunia kuna kumetanda wingu kubwa sana, alafu kuna ukelele, alafu kuna mioshi mingi sana.
Akamuuliza Bwana Mtume Muhammad, ni ukelele gani huo na ni mioshi gani hayo na vipi utandu huo umetanda katika mbingu ya dunia? Mwalimu wake Jibril akamwambia huo utandu ni mashetani wameweka tabaka katika wingu wa dunia ili amali zinaofanywa na Waislamu zisipandi katika anga na zikapitishwa katika lauhi mahfudh. Na kama si hao mashetani, basi ina maana umati wako wote ungelikuwa ni Waislamu na wote wangeingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tayari hii dunia imeshafasilika na kufasilika huko tayari hawa Freemason wameukamata ulimwengu wote. Freemason wamekamata ulimwengu wote na wanajitahidi kabisa kuwaingiza Waislamu katika uchawi. Leo Waislamu wamekuwa wachawi wengi sana. Waislamu wamekuwa wachawi wengi sana. Waislamu wamekuwa wachawi wengi sana, lakini bado wanajifanya wanaingia misikitini, lakini bado ni wachawi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo tayari yoyote yule ambaye atakayekuwa mchawi, basi tayari afahamu uchawi huo hautomsaidia na akhera mafikio yake yatakuwa katika moto wa jahannam. Fanaudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwanza tuache uchawi. Waislamu tuache uchawi. Uchawi sio dini. Dini Muislamu ni kuswali swala tano na kutoa zaka na kufunga mwezi wa Ramadhani, na aliyopata uwezo aende hija, na hivyo hivyo afanye mambo mema, lakini kufanya mambo ya uchawi, uchawi ina maana ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amempania kabisa ambaye aliyoingia katika Freemason, na huyu Freemason hawezi kupona hapa mpaka Nabii Isa alayhi salamu afike hapa duniani. Akifika Nabii Isa ndio atamkamata Dajali. Huyu Dajali ni mkuu wa wachawi. Atakapokuwa amemua katika mlango unaitwa Babu Laden, basi tayari uchawi wote duniani utakuwa umeondoka na amani yote itapatikana. Lakini hivi sasa ni hatari kubwa sana. Kila kona kuna uchawi, kila kona kuna uchawi, kila sehemu ya biashara kuna uchawi, kila sehemu ya mazao mashamba kuna uchawi, kila sehemu ya vivuvi kuna uchawi, kila maduka wachawi wapo. Sasa pa kukimbilia ni wapi kama tukimbilia kwa Mtume Muhammad? Kwa kukimbilia ni wapi kama tukimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inatakiwa Waislamu tuisome Qur'ani sana, tuisome Qur'ani sana. Na hawa ambao wachawi watatuhangaisha sana, wachawi watatufanya vibaya sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie ndugu yangu Sheikh Yahya, amekufa vizuri sana, amekufa ilhali anatoa shahada. Wale wagonjwa ambao waliokuwa wamemzunguka asubuhi, wanaofika kwenda kumuona wanasema kwa kweli huyu shekhe amekufa zake vizuri sana, amekufa vizuri sana, hakubabaika. Na tena tumemwona anavuta tasbihi, tumemwona ametoa shahada. Hii ni kheri kubwa sana ambayo tunamfanyia, lakini kheri hiyo hatujui kati yetu sisi tutakufa namna gani. Wapo ambao watakaokufa kumbe hawakufa, wameenda kufanya misekule, basi ni shida kabisa, yani ni matatizo makubwa sana, matatizo makubwa sana, matatizo makubwa sana, matatizo. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuache uchawi. Uchawi sio dini. Uchawi ni mbaya sana, unamfanya mchawi aingie motoni milele, na kuingia motoni milele, fana udhu billahi min dhalik. Na kila mchawi siku ya kufa atakufa ngama inamtoka, ananguruma, roho haitoki. Namuona mzungu amenisimamia hapa. Wale aliowaua wanakuja wanamchapa fimbo, wanasema tu, wanasema kumbe watu walikufa, kumbe hawakufa, aliweka kimara. Wanakuja wanampiga fimbo, wanampiga makofi, wanampiga makofi. Watu wote waliomzunguka hamuoni, yeye ndo anaona. Acha ni kunipiga ni watoto, wanampiga, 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 anakufa na hali ngumu sana mchawi. Mchawi ana hali ngumu sana siku ya kufa. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuache uchawi, tuache uchawi, tuache uchawi, tushikamane na la ilaha illa Allah Muhammad rasul. Namuomba Mwenyezi Mungu inshallah dua yetu na kumwombea Sheikh Yahya, Mwenyezi Mungu aipokee. Mwenyezi Mungu aipokee dua hii na dua hii iwe makabula, na Mwenyezi Mungu atuchunge sasa na sisi Tufe na sisi tukiwa tukitoa shahada an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah siku yetu ya kufa. Na Mwenyezi Mungu asitufishe. Watu wanasema tumekufa, kumbe hatukufa, kumbe tumeenda kuwekwa misibuni. Tunaomba Mwenyezi Mungu asitufishe, tufe yakini, tufe kweli kweli, tufe kweli kweli, kwa sababu hatujui tutakufa namna gani, hatujui tutakufa namna gani. Kwa hiyo kama hatujui tutakufa namna gani, inatakiwa kila mmoja aliye na Allah bihusni khatima, kila mmoja aliye na Allah bihusni khatima. Lakini wachawi tayari ni watu wabaya sana, wachawi ni watu wabaya sana. Na Mwenyezi Mungu atupe kila heri. Nabudi inshallah, kuna shughuli zingine zinafanywa kama hizi. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe jambo hili, Mungu alipokee, na hivyo tumekemea uchawi, Mungu ameusikia, na kama tumekemea uchawi, Mungu amesikia. Mimi mkemeaji na niye wote wasikilizaji wote tuwe kwa grupu moja mbele ya Allah, kuwa sisi wote tumeukataa nini? Uchawi. Na Mungu Mwenyezi Mungu atujalie tuukatae uchawi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.